Acha tu Stellah, uko na Nanjala, uko na Nafula, uko na yani uko na Ruth, uko na Naomi. Si uniachie hata Nanjala peke yake. Yani hata kuniachie tu Stellah peke yake umeshinda. Si uniachie hata Stellah.
Sasa nikuachie Stellah. Stellah mlikuwa naye na mimba. Alikuwa na mimba yako. Ukamwambia kunywe nini? Mchanjasi. Akakunywa mchanjasi.
Na si uko na Naomi, uko na Nanjala, uko na Nafu, hao wasichana wote unawapeleka wapi? Si uniachie tu huyo mmoja peke yake.
Sasa Stellah mlitoa naye mimba yangu. Ulidanganya mtoto wa kike akatoa mimba na mchanjasi. Alikunywa mchanjasi lita 5.
Na si alikuwa akupendi, na si alikuwa akupendi.
Mimba ikatoka. Naone ndinda yarum.
Hapana, ni vile alikuwa akupendi. Mtu uko na bunuanua imeanguka kwa mdomo yote hata hapana, wewe niachie tu.
Anajua Wamocha 12 nakwambia aje. Kama huyu temu tulienda naye bashi. Tulienda kwa bashi ndio walikuja max wangu wote. Lakini sikuonyesha ati
Tawe, mimi nataka tu niachie huyu mmoja pekee. Hao nao wote unawapeleka wapi?
hiyo loloko huyu mhana nilikuachia kwa hiyo siku tu ya bashi.
Na si vile amekuacha juu ya hii bunuanua yako, mtu unakula vitu zimejaa hadi
Tawe na ulinishikilia tu kwa hiyo siku nilikuwa busy na Naomi.
Ah, hapana wewe.
Naba nende busy nende Naomi naba nikaamua nikuachie huyu mwenye nimekuachia Stellah, lakini sikukwambia mteti.
Tawe niachie tu tawe.
Waulile kwa moja. Wewe ni kama ndugu yangu.
Hapana. Na si wewe mbona wewe unakuja unakula vitu ndogo ndogo?
Unajua napendanga vitu small small, lakini ukienda mahali kimeumana, huo temu yako unapatia beste yako.
Wewe tafuta tu wa mama unajendanga huko usiku, unaendanga wapi?
Ne?
Msilo chechanga unaendanga wapi usiku?
Si unajua mimi ni watchman.
Usiku si unaendanga kwa mama Naomi? Na nini sasa bado unatufuatilia kasichana kamoja?
Naendanga huko. Stellah si nilikwambia, ona bro, ninakwambia Stellah, Stellah nilikupatia ile siku ya matanga ya Kefo.
Hata na juzi si ulienda kwa mama Brayo? Juzi usiku ulienda wapi?
Nilikuwa naenda kumwomba chaja ya Android.
Hata we nakutana kesho na baba Brayo ndamwambia. Utaniachia ama utaniachia?
Na mimba yangu mlitoa.
Ta wewe una mbunuanua unakaa vibaya, mtoto wako atakuja akae. Utataka mtoto azaliwe akiwa na bunuanua?
Ko, mimi nilikuachia huyu demu kwa roho safi.
Ah, kwa hapana. Hapana. Sasa mimi niachie.
Lakini si kusema ati akue wako, ulinishikilia kwa hiyo siku kama nini kushikilia mtu.
Hapana.
Wandila kosa yani wasi.
Tawe.
Sasa Kenya kanaba mulisimana.
Hapana, ewe. Si yeye ananisima, mbona wewe una bunuanua yako si ulikuwa unamlazimisha kitu mkienda huko kwa muitisi maji? Kwa nini ulikuwa unamfuatanga nyuma nyuma?
Kulalozi yose. Okusa khulwa kwicho.
Allah, Allah, Allah.